Rejea hapa studioni nikiwa na wageni wangu Leah Kigwatha ambaye ni wakili pamoja na Corazon Makumbi ambaye ni adoptive parent ama mzazi wa kupangisha. Ni jina linakaa kidogo halishiki eh?
Mm-hmm.
Lakini ndio hivyo kwamba you are an adoptive parent.
Yeah.
Sasa tulikuwa tumezungumzia swala la kuhusu muda gani kwa mtoto kuweza kufahamishwa. Wewe unatarajia Corazon kumfahamisha mtoto wako kwamba ni mtoto wa kupanga ama utaamua tu kwamba unyamaze na maisha yaendelee?
Huwezi kunyamaza. Manake huyu mtoto akiendelea kukua, at some point atataka kujua na ataona yeye ni different, na kama hutamwambia wewe, ataambiwa na wengine, and it's normal kutaka kujua. Kwa hivyo ndio nitamwambia. Wakati tulipokuwa tunafanya counseling, tulipoanza hiyo process, counselor ambaye tulikaa naye chini alituambia lazima mtoto aambiwe because it's the nature of a human being. Vile ambavyo umeumbwa, kuna hisia ndani yako, lazima utake kujua ulitoka wapi, watu wenyu ni akina nani.
Lakini kwa mtoto mdogo ambaye mmemchukua akiwa na umri huo wa miezi kadhaa, atajuaje kama hataambiwa na mtu mwingine?
Anaweza kujua.
Kwa sababu kuna wazazi wengi tu humu wana watoto wao hawafanani na baba wala hawafanani na mama. Wengine watasema wewe unafanana na nyanya yangu alifariki zamani, wewe unafanana na babu yangu alifariki zamani. Si lazima mtoto afanane na baba ama afanane na mama.
Na baba ama ndio.
Kwa hiyo yeye atahisi tu kwamba nimekuwa, huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu.
Ndio, lakini sasa lazima aambiwe. It's the just thing and the fair thing to do. Manake huwa naamini ya kwamba mtoto ni mtoto, whether umemzaa wewe ama hukumzaa wewe, watoto wote ni wa Mungu. Na alipokuwa anawaumba alikuwa na specific purpose ya kila mtoto, na alijua kwamba wewe mamako mzazi hatakulea. Kwa hivyo it's the just and fair thing to do in even kumsaidia yeye kujijua na kujielewa. So ndio nitamwambia mtoto wangu aitwa Tamasha, nitamwambia.
Utamwambia Tamasha labda akifika umri wa miaka mingapi unatarajia hivyo?
Tutaanza polepole, maana huwezi tu kuamka siku moja umwambie na wewe sikukuzaa mimi. Kwa hivyo unaanza polepole. Ni rahisi kama utaanza polepole. Wakati anapoanza kuelewa, siku hizi watoto wanaelewa mambo mengi haraka.
Wakiwa mapema wadogo.
Kama watoto wengine wanajua mtoto huwa yuko kwenye tumbo ya mami, lakini huyu itabidi umwambie, lakini wewe yako ilikuwa tofauti kidogo, haukuwa kwenye tumbo langu.
Ulikuwa kwenye roho yangu.
Ulikuwa kwenye roho yangu. Sisi watu tunasema moyo roho.
Moyo. Ni moyo ama ni roho?
Ni roho.
Yeah, adoptive parents huwa tunasema hawa watoto they are born out of our hearts, not necessarily out of our wombs. So pole pole akianza kuelewa utaanza kumwambia. Na watoto ni werevu. So ukimwambia pia wewe ulitoka kwenye utumbo wangu, ile siku utamwambia otherwise atakuona ai, wewe si wa kuaminika, husemi ukweli. So pole pole in small bits and pieces, kumsomea stories about adoption. Kuna story nyingi, kuna pia sinema nyingi. Hiyo Leah alikuwa anasema kwenda kuvisit homes ndio aelewe kwamba watoto huwa ni tofauti na wanakuja kwenye familia katika njia tofauti.
Kwa hiyo unatarajia siku moja utamwambia Tamasha kwamba wewe hukutoka kwenye tumbo langu.
Pole pole tu, lakini kutoka kwenye
Kuna wengine ambao nadhani watakuwa labda hawakuelewi kwamba wakati ukimwambia hivyo wataanza kuona, oh, ndio maana juzi ulinichapa kidogo. Kwa sababu kama tunavyosema kwamba watoto wanajua mambo mengi, ataona kwamba ndio maana huyu baba ama huyu mama alinichapa juzi kwa sababu mimi si mtoto wake, ama hakuninunulia kitu fulani, kama hivi Krismasi inakuja hukununua, ama wakati wa birthday yake hukununua zawadi fulani.
Ama hakuninunulia peremende.
Ndio maana wakati wa birthday yangu sikununuliwa kitu fulani, sababu huoni kwamba hiyo ni changamoto pia wakati utamwambia mtoto kwamba kusema kweli wewe unajua mimi sikukuzaa.
Unajua hii journey, hii safari is intentional. Na lazima every time vile ambavyo mtoto ambaye ulimzaa kila wakati unamkumbusha ninakupenda, ninakupenda, pia lazima huu mtoto Ushinde unamkumbusha ninakupenda, nilikupenda hata kabla nikujue, maana sikukujua mimi. Tulikutana tu siku moja, nilikupenda. Na hata kama the fact that sikukuzaa doesn't mean nitakupenda any lesser. Bado nakupenda vile vile nilivyokupenda.
Bado vile vile wakati toka ule mwanzo.
Na nitakupenda hivyo hivyo.
Kuna visa vingi labda wakili ushawahi kukumbana navyo, kisa chochote kile cha wazazi ambao labda wameshtakiwa na kwa kumtesa mtoto ambaye si wao?
Wa adoption kuna they are very few. They are very very few. Zile ambazo nimekutana nazo, in fact nimefanya hii kazi miaka 15 na ni kesi moja tu ambayo nimekutana nayo, na pia hao hawakuwa wamefika stage ya kwenda high court. Kwa hivyo walikuwa wamepatiwa watoto, mtoto wa kwanza ikawa sawa, alafu mtoto wa pili, ilipofika mtoto wa pili, sijui ni nini walikuwa na shida zao za kijamii, za kibinafsi. Nafikiri kwa sababu mzee alikuwa ametafuta bibi mwingine, kulikuwa na shida nyingi. Kwa hivyo hiyo tu ndio kesi moja kwa hiyo miaka yote ambayo nimekutana nayo ambayo ilikuwa mbaya sana, na sheria ilichukua hatua za kisheria zilichukuliwa na hao watoto wakarudishwa kwa children's home.
Na ndio nilikuwa nataka kukuuliza iwapo swala kama hilo limetokea kwamba wazazi hawa wanatesa mtoto, ni hatua gani inachukuliwa?
Ni hatua zile zile ambazo zinachukuliwa kwa mtoto wako ambaye ume biological child.
Wana ambao umemzaa na
Ukiwa umemzaa mtoto, ukimtesa sana, Children's Department watakuja watachukua huyu mtoto na watamuondoa kwa hiyo environment.
watamuondoa na
Kwa hivyo vile vile hata kama mtoto si wako biological, ikionekana, kwa sababu kwa hii kesi moja, na ilikuwa zamani kama miaka around maybe 2006, majirani ndio walienda kwa Children's Department wakasema vile hawa watoto hawaangaliwi vizuri, huyu mama haangalii watoto vizuri, na huyu mama na mzee wake alikuwa nafikiri amepata bibi mwingine amesonga. Kwa hivyo kulikuwa na hiyo shida. Halafu Children's Department ikaingilia kati, ika rescue hao watoto, wakawa rescued, wakafanywa counseling, wakaangaliwa na wakaondolewa na hiyo kesi hata ikafanywa kotini. Ni kama tu ile pia unasikia mtu ameshtakiwa na neglect ama child abuse ya mtoto wake ambaye amezaa.
ambaye ni wa kumzaa wewe mwenyewe.
Kwa hivyo ni nadra sana, it's very rare.
Naam. Sasa wakili Leah, tutaendelea na mazungumzo hayo. Kwa sasa tunakwenda moja kwa moja katika kaunti ya Nakuru kwa mwandishi wetu Evans Asiba ambaye pia na yeye naarifiwa kwamba anazungumzia suala hilo la kuadopti watoto ama watoto wa kupanga kutoka kaunti ya Nakuru.
Babu, tulipo hapa ni New Life Center ambapo ni makazi moja yake hapa mjini Nakuru, ambapo wale watoto wa kuachwa, wale watoto ambao wanaachwa kwa njia moja au nyingine, iwe pengine kwa mtoto wazazi wao wakaaga dunia au pengine katika ile hali wakaja kukaa hapa hivi. Na hapa hivi tuliye naye ni mkurugenzi wa kituo hiki ambaye pia ameweza kumchukua mtoto mmoja kwa wale watoto wa kupanga, wale wa kwa adopt katika lugha ya Kiingereza, na tutakuwa tu tukizungumza naye akituambia pengine ni njia zipi alitumia kumpata na zile changamoto kaa zipo. Na moja kwa moja tunajiunga naye akiitwa kwa jina John Ndeche aweze tu kutuzungumzia na kutuambia hali vipi kufikia sasa. Njoo simamia hapa hivi.
Yes. Asante, asante.
Hebu ukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie mtoto wako umekuwa naye kwa muda gani na hali ni vipi, changamoto za kumpata, zile stakabadhi zote za kuweza kuwa kama mtoto wako.
Yes. Yes. Huyu mtoto tulipata kumchukua katika mwaka wa 2003, alikuwa na miezi 18 na kwa sasa hivi ako na miaka 16 na yuko katika kidato cha tatu, anaingia kidato cha nne. Na tulipomchukua tulikuwa ni majadiliano katika jamii. Kwa Mungu ametujalia tukawa na watoto wanne, wavulana watatu na msichana mmoja, Na ndipo katika majadiliano ya kijamii, maana jambo la kumwingiza mtoto mwingine katika jamii ni lazima wa jamii ihusishwe, na hapa tuliwahusisha watoto wetu, na ndipo tukafikia mahali pa kusema tutapata kumadopt huyu mtoto au kumchukua huyu mtoto katika jamii yetu ambaye alikuwa ni mtoto wa kisichana.
Na pengine tuambie ni njia zipi za mmoja kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kupata mtoto, na iwapo kuna changamoto zozote za kuweza kupata mtoto yule kuwa awe chini yenu kwa katika ulinzi wenu kama mzazi wake.
Njia serikali imeweka, kwanza Kenya ina uratibu mzuri, ina mpangilio mzuri wa mtu kuweza kupata mtoto. Nafikiri baada ya kutumikia katika National Adoption Committee nimepata kujua kwamba Kenya ndio kati ya Afrika, kati ya nchi ambazo zina mpangilio kamili wa kuhusisha mambo ya adoption, maana inaelezea vile unavyoweza kuanza, wale watu ambao utahusika nao hadi wakati utapitia kotini ambapo mtoto huyu anakuwa ni mtoto wako.
Swali lingine kwako, hebu tuambie kuna ile hali katika zile stakabadhi zake za mtoto zile za kuzaliwa zitaonyesha kwamba mtoto huyu ameweza kuchukuliwa, si mtoto wako yule wa damu au yule wa kumzaa. Pengine unafikiria njia kaa hiyo ni nzuri au kaa ipo na hapo zamani kaa ilikuwa njia hiyo ina umuhimu gani?
Nafikiri kitambo njia hii, utaratibu wa kupatiana cheti ambacho kilikuwa ni tofauti na cheti cha kawaida cha uzazi ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa kidogo ni kama la ubaguzi. Maana ilikuwa ni kwamba mtu akishamchukua mtoto kama mtoto wake, kisheria huyo mtoto amekuwa mtoto wako kama mtoto wako yeyote wa kibiolojia. Kwa hivyo kumpatia cheti ambacho kilikuwa ni tofauti kilileta hali ya wasiwasi hata kule shuleni. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu serikali ilisikiza jambo hili.
Na mtazamaji, ni kutoka kwa Asiba huko Nakuru, lakini tunaarifiwa kwamba mawasiliano si mazuri, yameweza kukatika ama kufreeze wanavyozungumza Kiingereza. Kwa hiyo hatutaweza kuendelea na mahojiano hayo ya Evans Asiba, lakini tutamchukua tena baadaye iwapo tutapata fursa ya kufanya hivyo. Studioni kama nilivyokuarifu ama ulivyojua toka awali, naye Leah Kigwatha ambaye ni wakili pamoja na Corazon Makumbi ambaye yeye ni adoptive parent, tukizungumzia kuhusu swala hili la upangaji wa watoto ama children's adoption kwa siku hii ya leo. Mbele yangu hapa mtazamaji, nimewekewa hizi ni zawadi, zawadi za ushindi wa kampuni ya Royal Media Services kutoka kwa Marketing Society of Kenya. Hii ni overall winner wa Best Marketing Medium of the Year ambapo ilikwenda kwa Radio Citizen. Alafu na ile nayo nafikiri ni overall winner pia Best Marketing Medium of the Year ambapo ilikwenda kwa Television Citizen TV. Naam, kwa hiyo haya ni matuzo ambayo yalitolewa juzi, kama sikosei ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo unatazama stesheni ya washindi, ni stesheni ya watu ambao wanashinda matuzo na zawadi mbalimbali. Kwa hiyo bila shaka hujakosea kuwa nasi katika SemaNaCitizen.